Karibu tena mtazamaji. Seneta wa Baringo Gideon Moi ametangaza ujenzi wa barabara na miradi mingine mbalimbali ya kiserikali katika kaunti ya Baringo. Akizungumza katika mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa benki ya Cooperative na mwandani wa hayati Rais Moi, Hosea Mundui Kiplagat, Gideon amesema kwamba ameahidi kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa miradi iliyoahidiwa imekamilika. Aidha, katika mazishi hayo wito ulitolewa kwa naibu wa rais William Ruto kushirikiana na Gideon ili kuunganisha jamii.
Sifa zake za kuwaleta watu pamoja katika uhai wake zimedhihirika hata katika kifo chake. Mazishi ya Hosea Mundui Kiplagat yakihudhuriwa na viongozi kutoka pande zote za kisiasa waliomiminia sifa mwenda zake. Seneta wa Baringo Gideon Moi akiwasilisha rambirambi za Rais Uhuru Kenyatta.
Hosea Kiplagat was a true Kenyan. You could not miss it in the way he interacted with others. He was Kenyan by spirit and by nature, and anyone who knew him well enough knew that what you saw was what you got.
Gideon akimkumbuka Kiplagat kama kiongozi mwenye bidii.
Saa zingine ukiendanga mazishi unasikianga wengi wanaanza kusema huyu alikuwa mtu mzuri, huyu alikuwa mtu shupavu, lakini kwa roho yako unajua hiyo ni uongo tupu. Lakini kwa Hosea, everything ambaye imenenwa hapa ni ukweli.
Kauli iliyoungwa mkono na waliofanya kazi na mwenyekiti huyo wa zamani wa chama cha KANU katika eneo la Baringo.
Ukifanya kazi State House, mahali yote iko na mulo, fitina mingi sana. Nilichimbwa na Sururu, nikachimbwa na Tarimbo, lakini Hosea akanisaidia akaambia mzee, hii si mtu mbaya.
97. Mnajua kule Uasin Gishu nilishindana na watu wengine ambao walikuwa wakubwa kidogo. Sasa Moi akauliza, huyu ambaye ameshinda Chesire ni nani? Ni mtoto wa nani huyu? Huyu Hosea huyu ndiye alinichukua na Bishop Yego, wakaniunganisha na Rais Moi, wakasema huyu kijana si kijana mbaya, hata ni kijana wa AIC ameokoka.
Tutamkumbuka Hosea kama kiongozi aliyejitolea, a soft-spoken man and a man who also kept his word.
And he liked everybody, lakini alikuwa naye anapima. Wewe ukikataa maneno, yeye anaja na wewe anaenda.
Yeye alikuwa mtu alikaa in between kiongozi na wananchi, na alikuwa anasaidia wananchi.
Japo azma yake ya kuwa mbunge wa Baringo ya Kati katika chaguzi mbili haikufua dafu, Kiplagat aliyehudumu katika bodi mbalimbali za umma alimsaidia hayati Rais Moi katika utendakazi wa eneo bunge hilo kwa zaidi ya miaka 20. Na huku siasa za urithi wa Ikulu zikishika kasi na vita vya fahali wawili katika bonde la Ufa vikishuhudiwa, wito ulitolewa kwa Gideon na Ruto kufanya kazi pamoja.
Bwana DP na ndugu yangu Gideon, nyinyi ni watoto wa tumbo moja, lazima mshikanishe jamii ya Wakalenjin pamoja. That one is a must.
Tuzungumze na njia ambaye tutainuana, tuzungumze na njia ambayo tutasaidiana, ili tutoe uamuzi moja ambaye itakuja kusaidia watu wa Kenya na kusaidia jamii ya bonde la Ufa.
Usikuwe na wasiwasi ati kuna maneno hapa. Hapana, sisi ni watu united, sisi tuko kabisa, na sio ati united ati watu ya Wakalenjin. Hapana, tuko united as Kenyans, all of us we are united.
Kiplagat amemwacha mjane Helen Kimoi, watoto 7 na wajukuu. Ibrahim Karanja, KTN News.
Mungu aifariji familia ya marehemu. Mtazamaji, sasa hivi nampisha Cecilia Wakesho Madhuva na makala ya juma hili ya Shujaa wa Wiki. Kutoka kwangu sina la ziada, lakini endelea kutazama kwa sababu makala hayo yatakuwa ni ya